Na West Pokot wameshuhudia uvamizi wa wezi wa mifugo na kuibua wasiwasi. Mtazamaji, na mapema hii leo wakayavamia magari ya usafiri zinazohasamiana kutuliza sauti za bunduki, huku mbunge wa kutoka maeneo hayo wakitaka serikali kuimarisha usalama kwenye mpaka huo.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Wale raia, wale Pokot raia hawana maneno. Uchochezi imetoka kwa viongozi, na inaonekana hii viongozi wale wajumbe, kama vile ulisikia Lomenen akiongea, ukiangalia vile profesa yule wa Turkana ambaye ni senator anaongea, profesa anaongea si kama profesa.
Tumeishi kwa amani kwa muda mrefu sana. Naomba wenzangu ama Waturkana wa Pokot, tafadhalini sana tuishi kwa amani. Mimi naomba hiyo amani iendelee. Nyinyi viongozi, kama tunaongea mambo ya amani, wachaneni na mambo ya television, wachaneni na mambo ya maredio, wachaneni na mambo ya social media ya kutukanana kama viongozi.
Na mtazamaji, tukielekea katika kaunti ya Meru ni kuwa mahakama ya Meru inasikiza kesi ambapo wakazi wa kaunti ya Marsabit wanapigania kuanzishwa kwa mradi wa Lake Turkana. Ni kuwa wanadai kuwa hatua muhimu hazijafuatwa kama vile mikutano ya faragha, na hivyo basi wanataka mahakama kuvunja hati miliki za ekari 150,000 na ambapo mradi huu upo. Kesi hiyo itasikizwa kwa wiki mbili huko Meru na majaji watatu ambao ni Jaji Boaz Olalo, Jaji Enoch Cherono na Jaji Lucy Mbugua. Hebu sasa tuungane na mwenzangu ambaye ni George Maringa kutoka kaunti hiyo ya Meru na tufahamishe mengi zaidi. George, hebu tufahamishe pengine utata uko wapi katika ardhi hii?
Wambua, utata upo katika ardhi ambayo inapatikana hasa katika eneo bunge la Laisamis ambao ni upande wa Marsabit. Kumbuka kuwa ziwa Turkana liko katika kaunti mbili ambapo ni kaunti ya Turkana na vile vile kaunti ya Marsabit, na hizo ekari 150,000 ambazo ndizo zinazozua tetesi ambako wakazi wanadai kuwa maeneo haya moja ama ardhi hii haikutolewa kwa njia ambayo ni halali, manake ardhi hii ni ya kimila, na pili ardhi hii ndiyo wanayotumia ama eneo hili ndilo wanatumia kulisha mifugo yao. Na kwa hivi sasa kesi hiyo imesikizwa kwa awamu ya kwanza, manake Wambua ilikuwa isikizwa kwa siku 10 ambapo ni wiki hii ama juma hili na pia juma lijalo. Lakini mmoja wa mashahidi katika upande wa watetesi alifariki dunia, na hivyo basi ushahidi wake ukaweza ama ile tunaweza kuita kuunganishwa na ushahidi mwingine. Hivyo basi upande wa ule wa Lake Turkana ambao unawasilishwa na wakili Githu Muigai aliyekuwa mwanasheria mkuu ukasema kuwa wanahitaji muda zaidi ili kuweza kutathmini ushahidi mpya ambao umeletwa, na hivyo basi kesi hii pia ikaahirishwa hadi tarehe 22 mwezi huu hadi 25 hadi vile vile tarehe 27, na kutokana na kesi ama wingi wa zile stakabadhi ama ushahidi utakaoletwa ukaahirishwa pia hadi tarehe 1 hadi tarehe 5 mwezi Aprili. Na hivyo basi kesi hiyo imejumuisha wakazi wa eneo la Marsabit mengi kuhusiana na jinsi hatua hizi ambazo zimeletwa na tetesi za wakazi wake, ikizingatiwa kuwa yeye ndiye mwakilishi na wakazi hao vile vile walikuwa wamemiminika ndani pale kuweza kusikiza ama kufuatilia maagizo ama tetesi zilizowasilishwa na wahusika mbalimbali. Asante sana kwa kuungana nasi mheshimiwa. Tuanze na umefika hapa katika kaunti ya Meru kwenye mahakama hii ili kuweza kufuatilia kesi inayohusisha wakazi wa eneo bunge lako. La muhimu ni nini katika eneo bunge lako?
Ya kwanza tumefika leo asubuhi hapa na jamii ya Rendile wamekuwa wakifuatilia uamuzi wa koti hii mwaka 10 sasa, tukijaribu kutafuta haki ya kampuni ambayo imekuwa pale imeweka biashara pale ambayo inaitwa Lake Turkana Lake Turkana Wind Company, Wind Power. Lakini kwa bahati mbaya jamii ya Rendille kutoka mwanzo hawajawahi kuhusishwa ya kwamba kampuni hii inakuja kufanya nini hapa, faida ambayo itapatikana kwa jamii itakuwa ni nini, hasara ambayo itapatikana ni nini kwa ardhi yao. Na ndiyo posa baada ya hawa kufahamu ya kwamba ardhi hekari 150,000 hectares ndiyo kampuni imechukua, iko na title ya 40,000 ambaye kampuni imekalia sasa hivi, wameweka hiyo turbines, lakini hekari 110 ingine bado wako na title yake pia. Kwa hivyo jamii ya Rendille wakaona ya kwamba namna ile ambayo wanaweza kupata haki yao ni kwenda kotini bila kutoa fujo, na ndio unaona wamesubiri kwa hiyo muda yote mpaka leo hii, na bado tunasubiri koti kutuelekeza kutoa uamuzi wake, ili tuweze kujua tena yapi yatafuata baadaye.
Na Mheshimiwa Arbelle Trump, kuna wale ambao ama serikali vile vile imeweza kusema kuwa mradi huu wa Lake Turkana utafaidi taifa nzima na sio kwamba eti jamii zinazoishi katika eneo lile ama kuna dhahabu ama kuna shaba ama kuna madini yoyote yale, basi serikali itachukua jukumu na kuweza kuyachimbua. Mbona basi mkaenda mahakamani? Ina maana kuwa hatua zipi hazikufuata ingawaje taifa nzima linakisiwa kunufaika kutokana na mradi huu?
Kwanza, kitu ya kwanza tunashukuru ya kwamba wadhamini hao wameleta faida kwa nchi nzima, na sisi pia tunafurahia mradi huo ya kwanza. Na ndio unaona ya kwamba jamii hii hawajafanya kama ile ya Turkana oil ilipopatikana kule pande ya Lodwar, wale walichukua bunduki wakaingia barabarani. Sisi tumesema la, tusiingie barabarani kwa sababu hii ni faida kwa sisi wakaaji wa huko na kwa nchi nzima. Lakini unaona Turkana walienda wakaambia serikali wanataka 10% ya chochote ambacho itapatikana kutoka hiyo oil, lakini baadaye serikali iliweza kuingilia kati na wakaweza kupewa 5%. Angalau hawa wamefurahi, wamepata kitu, hawajatoka matupu. Kwetu sisi hatujahusishwa kutoka mwanzo mpaka sasa hivi, ingawaje tunafurahia ya kwamba hii ni mradi ambaye inafaidi nchi nzima, lakini wenyeji wa huko, kwa kusema ukweli, kwa kuogopa Mwenyezi Mungu, hawana haki hata ya kupata kipengele.
Mradi ama kufuata hii haki ama kupata hicho kipengee asilimia yote ile ya nufaa ama ya kunufaisha wakazi. Nimeona kuwa katika tetesi zenu mna dai kuwa pia mradi huu pia uweze kuvunjiliwa pia na kufutiliwa mbali kwa hati miliki. Je, hatua hii ilitokana wapi ama ni njia mojawapo pia ya kuweza kupata haki ama kipengee ama asilimia ambayo mnatafuta?
Sisi kitu ambaye imetuleta Warendile kukuja kotini ni vitu viwili. Moja ni ya kwamba kampuni imejenga na imeleta faida kwa nchi yetu ya Kenya, tunafurahia. Lakini hii ni kampuni ambaye pia yani ni private company ambaye yani wako kwa biashara. Hiyo biashara hiyo kama wanapata shilingi 10, mbona jamii pia hiyo ambaye eneo hiyo wasipate shilingi 1 kama ya Turkana? Ya pili ambaye community jamii yetu wanatetea sana ni ya kuwa ardhi ile, ardhi ambaye kampuni imeomba koti mara ya kwanza na wakapewa ni hekari 40,000, lakini kampuni yenyewe iko na title ya hekari 110,000 hectares, title ya pia wako naye. Kwa hivyo tunauliza ya kwamba basi hiyo hekari hiyo turudishiwe na hii ya 40,000 tupewe kipengele kutoka ndani ya, tupate kitu ndani yake. Haya tu ndio yale ambayo tumekujia kotini, hakuna mengine, yeah.
Asante sana Wambua. Huyo amekuwa ni Arbelle Trump ambaye ni mbunge wa Laisamis ambaye inapatikana katika kaunti ya Marsabit, ambaye ni mwakilishi wa wakazi ambao wamekuja hapa kuwasilisha kesi yao kuhusiana na kuvunjwa ama kuchukuliwa ama vile vile kuvunjwa kwa hati miliki zinazomilikiwa na ile kampuni ya Lake Turkana Wind Power. Na vile vile nitakumbuka kuwa ekari hizo kama ilivyotaja ni ekari kwa jumla 150,000, na kesi hiyo kulingana na jinsi inavyokwenda imeahirishwa kutoka tarehe hadi tarehe 22 hadi tarehe 25 na 27 mwezi huu, na hivyo basi hadi mwezi ama tarehe mosi hadi tarehe 5 mwezi Aprili mwaka huu. Kwa hivi sasa narejesha kwako studio, lakini vile vile tutaendelea kufuatilia kwa karibu na kwa umakini.